Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Itabidi sasa bibi yangu mwenye alikuwa majuu ametoka majuu. Sasa nitajua venye utaenda utoke juu hapa kumejaa mzee.
Sasa kwani hakukuambia?
Hakuwa ameniambia, naona hata amekuja na watu.
Sasa hii ni shida, sasa mimi nitapitia wapi?
Sasa hapo nitacheza kama mimi. Wewe ukisikia risasi au ukisikia nimeleta ngumi nikindani walalishe chini. Wewe ukisikia wamelala chini utakuja utoke.
Hata niona.
Kuwa tu
Kuna mtu anaongea naye huko.
nitafanya. Kwa hivyo usikuwe na shida. Wacha niende.
Si nilikwambia mambo hii mambo yako.
Hapana, hiyo ni mambo, ni mambo inakuanga.
Sasa mimi nitaingia kwa shida.
Hii ni mambo inakuanga.
Sasa si hatari hii.
Ni hatari lakini usijali, usijali, usijali.
Sasa atarudi.
Atarudi, atarudi, atarudi.
Sasa tutaishi aje?
Hebu ngojea. Ngojea.
Hebu kuja tuone.
Hapana.
Sasa nitatoka saa
Wewe utatoka, wewe ukisikia mtu ukisikia nimepiga risasi, utalala chini.
Mtu anaongea na yeye.
Ukuje ukipiga
Kuna mtu anaongea naye.
sasa utakuja kunichukua.
risasi.
Naona kuna mtu anaongea na yeye.
Utakuja.
Eh?
Wewe utakuja, wewe tulia.
Si wache nikae hapa kwa hiyo.
Kuja.
Sawa. Ni alert. Sawa.
Kuna mtu nimesikia ukiongea naye huko.
Ati nini?
Kuna mtu naongea naye huko.
Umesikia nikiongea na mtu?
Yeah, nimesikia sauti.
Babe, usinipandishe pressure. Usinipandishe pressure please.
Okay, nishasikia sauti.
Ebu kaa huko. Kaa huko. Mimi nilikuwa sitaki temba zangu zipande. Usinipandishe pressure. Wacha nikuambie. Na mimi wacha nirudie hiyo neno tena. Usinipandishe pressure.
Si umesikia kuna mtu alikuwa anaongea naye ama?
Si umesikia na nani? Umesikia na nani? Kwa hivyo uko kimoja na wao.
Nimesikia samamas.
Umesikia nikiongea na nani? Babe, unajua naweza fanya kitu hapa kila ni nini nyinyi mnaniletea decimal point kwangu? Kwangu.
Okay, acha basi niangalie kama kuna mtu ulikuwa unaongea na yeye, ni sawa nitaridhika basi.
Uangalie nini?
Nimesikia ukiongea na mtu na hiyo si simu ulikuwa unaongea nayo.
Uangalie nini? Uangalie. Babe, nimekwambia aje? Sitaki pressure. Sitaki pressure. Please, sitaki pressure. Wacha nitumie jina please. Usinipandishie pressure. Sawa?
Okay, like kuna mtu ulikuwa unaongea naye hapo na hutaki aonekane.
Babe, simu.
Acha niangalie ni nani ulikuwa unaongea na yeye. Mimi najua niko so sure kuna mtu hapo.
Hebu kaa huko. Unajua babe,
I am so sure kuna mtu hapo ndani. Basi nyinyi mmesikia tu mtu akiongea na mtu.
umesikia ukiongea na nani? Mimi.
Na si wacha niangalie kama kuna mtu ama ni simu ulikuwa unaongea nayo.
Hebu kaa, tukae huko. Tukae huko.
No, like nimesikia ukiongea na mtu mimi nataka.
Nimekuambia tukae huko. Babe. Kila mtu chini. Kila mtu chini. Kila mtu chini.
No!
Chini. Mmenizoea sana. Mmekuja kwangu na mnataka kunicolonize. Do you know I am? Unataka nikukanyanga hii tumbo saa hii? Songa huko, songa huko.
No!
Amka. Amka ama saa hii ukuwe kichungi saa hii.
No, babe, no!
Huko, huko.
No!
Unani nimenizoea. Kaa huko. We ni wewe ulikuwa unataka saa hii ukuwe kichungi saa hii. Kiwa na mwenza hawa mnaona mkiwa na unataka nimfanyie kitu hata nyinyi ikuwe historia saa hii.
No, babe, please, no! No, hapana, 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 babe.
We brother, unataka saa hii mkuu saa hii wewe mkuwe kichungi saa hii.
Please, oh, please, please. Oh.
Kila kitu hapa mnakuja kunileta.
Hapana, hapana. Hapana sana.
Umenizoea sana.
No.
Ukikuja kwangu ulikuwa unataka saa hii ni
Hapana. Mkubwa, I'm sorry.
hebu niambie majina yako yote.
I'm sorry, sir.
No, babe, stop doing it. No, please.
We, wacha kuniita babe. Wacha kuniita babe.
Oh, please, babe, wacha.
Kila mtu wewe mikono juu. Mikono juu. Nione mtu akiangalia kitu. Saa hii hata mkisikia mende inapita.
Babe, please, babe.
Sitaki kusikia ati kuna kitu. Saa hii hakuna ati mnakuja kuniletea. Mimi.
Acha kuniita babe. Saa hii, saa hii.
Mbona unanifanyia hivi lakini?
Ni nini mlikuwa unasema ati kwa bedroom kuna mtu? Kule. Baby. Mlikuwa unasema kwa bedroom kuna mtu. Ako wapi? Ako wapi? Hebu amka. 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 Amka.
Why are you doing this to me, like for real?
Nimekufanyia nini?
Mbona unanifanyia hivi? Mbona unanitesa hivi lakini?
Nimekutesa na nini? Nimekutesa na nini? Nimekutesa na nini? Nimekutesa mkubwa. Huyu alikuwa anasema kwa bedroom kuna mtu. Ulikuwa unasema kwa bedroom kuna mtu.
I just wanted to check it myself, please.
Nilikwambia ni mimi nilikuwa nakwambia kuna mtu ukienda hapo ukimkosa utafanya nini? Utakufanya nini? Amka. Amka. Umenizoea.
Babe, usiwafanyie kitu.
Hata kukuja bila ni kitu. Kuja uangalie kama kuna kitu kwa bedroom. Kuja uone. Ingia. Ingia uniambie kuna nini? Niambie kuna nini kwa bedroom? Ni nini kuna? Pita hata kwa choo. Uko kwa choo, pita uangalie kwa choo. Ulikuwa unasema unaenda kwa choo. Enda uangalie kwa choo. Ama mtu anaweza kufichwa hapa kwa shule. Angalia. Ako wapi?
But nimesikia ukiongea na mtu hapa.
Umesikia nikiongea? Hii ni simu, simu ni yangu, simu na nilikuwa ninaitwa na workmate saa hii.
Nimeona ukiongea na mtu hapa.
Ni nini? Twende huko. Twende huko. Mlikuwa mnasema nini sasa? Umeona mtu waambie?
Wow.
Ambia ofisa ni nani alikuwa? Alikuwa. Umwambie.
Okay, sijapata mtu.
Na ni nini? Ni nini ama acha nichukue. Niite. Juu naona mnataka kunivamia.
No, babe, usiwafanyie hivyo.
Ni nini mnataka?
It doesn't have to get there.
Niwaitanie saa hii. Nataka niwaitanie.
No, it doesn't have to get there, please.
Niwaitanie.
It doesn't have to get there.
Na shida ni nini? Afisa.
No, usiwapigie, please. It doesn't have to get there.
Ni nini? Ni nini?
I'm sorry.
Ni nini mnaniletea shida nyinyi?
I'm sorry. I'm sorry, babe.
Mnakuja kuniletea ndesimo kwa.
Please. No, I'm sorry.
Hii ni aibu gani mnataka kunichomea kazi yangu?
Babe, pole. No, babe, pole.
Kazi yangu mnataka kunichomea. Kazi yangu Ndevi, mnataka kuniharibia kazi maana kulanga. Ni nini ilikuwa ina happen? Waambie kuna mtu umepata kwa bedroom?
No, sijapata mtu.
Umeangalia
Shida ni nini?
I'm sorry.
chini ya kitanda?
Ameangalia kila mahali. Ameangalia kila mtu, kila mahali ameangalia.
Yeah.
Shida ilikuwa ni nini?
Angalia vizuri madam. Siseme hakuna na hata mimi nafanya niangalie.
Kuja, kuja, usikuwe na kuja, kuja.
Kuja kuja tuangalie.
Kujeni muangalie. Kujeni muangalie. Kila mahali ameangalia. Kuniwekelea vitu za uongo. Vitu za uongo babe. Hii ndio surprise ulikuwa umekuja kuniletea.
Okay, I'm so sorry. I'm sorry, babe.
Sorry what?
But nilisikia kama unaongea na mtu.
Ndio naongea na mtu ako hapa. Mimi nina kwangu uliacha nikiwa na majini. Na nini shida ni nini?
No, come, let us talk. Acha tuongee tu.
Ni nini babe?
No, babe, like honestly nimesikia kama ulikuwa unaongea na mtu, but I'm so sorry.
Ni nini babe? Umemuona?
I'm sorry, babe.
Umemuona? Mimi naongeanga peke yangu.
Yeah, hakuna mtu, but pole.
Mimi unajua naweza waitania uchukuliwa saa hii.
No, don't harm them, no.
Unajua umenizoea sana.
Uh-uh. Usiitane, please.
Nini mnaniletea? Devi. Hebu ongea na huyu mwanamke. Umwambie akuambie shida yake ni nini. Ongea mbele ya wazee.
Madam, si umwambie una ubaya, si umpatie basi surprise yake yenye ulikuwa umemwambilia.
Surprise ni hiyo ulikuwa unaniletea sasa?
Kama hakuna mtu, lakini sasa wewe mzee, si tumeona kuna mtu alikuwa kwa kitanda.
Eh. Wapi? Lini? Wewe wakati umeenda hapo umemwona? Umemwona?
Sijamuona.
Eh, na ako wapi?
Na watoto wake wako wapi?
Watoto wako shule. Wako shule.
Si wako mendita watoto.
Hiyo maswali ya nimesema watoto wako shule.
Babe, watoto wako wapi?
Si nimesema watoto wako shule. Shida ingine iko wapi? Shida iko wapi? Watoto wako shule. Nimesema watoto wako shule. Ujipange, nikupeleke shule ukaone watoto. Full stop. Sitaki maswali ingine. Nimekwambia watoto wako wapi? Watoto nimekwambia wako wapi?
Na watoto wako school midterm.
Si nimekuambia watoto wako shule. Wako shule. Ni hivyo.
Okay, like ni maswali hutaki kuulizwa.
Am I clear? Am I clear?
Hutaki nikuulize swali.
Am I clear? Am I clear? Nimesema watoto wako shule. Na nimesema sitaki kuuliza swali lingine. Watoto wako shule.
Oh no, like why, mbona sikutrust?
Ifike hapo.
Mbona sikutrust lakini?
Unataka nifanye nini? Nipike nduru unitrust ama unataka nipike nduru?
No, like there's like a feeling, mbona like kuna feeling yenye mbona bado sijakutrust, bado yani like kuna kakitu tu kana miss.
Hiyo kafeeling kametoka wapi?
Kana mimi si nini? Ambia hawa wazee.
No, like it's like you're not being honest.
Mi na nini? Hiyo miaka yote tumekaa, miaka 23 ndio saa hii siku moja unaniambia si uniamini?
Oh, please.
Babe.
Okay, mi nilikuwa nimesikia kuna mtu huko, but I'm so sorry.
Ulikuwa umesikia. Nakwambianga maneno ya kusikia na hujajionea, hiyo wachana nayo. Na ndio maana marriage yetu imefika hapa. Hapa maneno ya kusikia wachana nayo. Jionee wewe mwenyewe, na kama kuna mtu alikuwa anataka kuharibu hii marriage, mwambie ameshindwa. Hakuna kitu umeona, na nilikuambia hata kabla tuoane, mdomo ya watu ni mbaya. Unaona sasa? Unaona unataka kujiingiza kwa mafuta moto. Hiyo ni nini sasa babe? Hiyo ni shida ni nini?
I'm sorry.
Ni nini? Babe. Unafaa kwanza unile down kwanza, uniombe msamaha. Juu sasa hiyo miaka yote mimi nimevumilia kutoka uende, mimi hujai nakupigianga video call kila usiku na hujaiona nikiwa na mtu.
No, babe, si nimesema tu pole. Ni pole.
Sitaki pole zako.
No, babe, please, no.
Sitaki, sitaki. Hebu kaa huko.
Aki pole, babe, pole, Aki.
Kaa huko.
Babe, I'm sorry.
We.
I'm sorry. Babe, I'm sorry.
We. Nimekwambia sitaki kuitishwa pole saa hii.
Babe, I'm sorry.
Nimekwambia sitaki pole.
Babe, I'm sorry.
Hata uende na miguu, uamuke uende na mikono. Sitaki pole zako.
No, please, babe, pole.
Umenizoea. Hiyo ni aibu gani umeniwekea kwa hawa watu?
Aki, I'm sorry.
Wamenichukulia aje hawa watu?
Babe, I'm sorry.
Hawa watu wamenichukulia aje?
I'm so sorry.
Wamenichukulia aje? David, mmenichukulia aje? Hiyo ni nini sasa mmenionyesha?
No. Babe, I'm sorry.
Mmenionyesha aje? Mnataka kuniharibia kwanza, kitu ya kwanza kazi. Unataka niharibiwe kazi tukulanga nini?
No, sitaki kuharibia kazi yako.
Na ni nini ulikuwa unaniletea?
I'm sorry.
Hii ni drama gani sasa hizi kwa nyumba yangu?
Please forgive me.
Drama gani unaniletea kwa nyumba yangu?
Babe, I'm sorry.
Imefika hapo. Imefika hapo. Hii ndio ulikuwa umeenda nje kuniletea.
No, no.
Na shida ni nini?
Pole.
Ni nini umekosa? Kitu ya kwanza nini umekosa?
Hakuna.
Watoto si wanasoma. Shida ni nini?
Babe, pole. Babe, pole. Please, I'm sorry. Babe, pole.
Kibruno, uko wapi? Nishikilia kidogo, nipe dakika kama 30. Kuna mahali nilikuwa nimeshikana kidogo. Please. I'm coming. Naona naitwa kazi.
Babe, pole. Pole, babe.
Mimi naitwa kazi saa hii. Nataka kwenda kazi.
I'm sorry.
Bwana Devi. Sasa hii ndio surprise mlikuwa mnaniletea kwa nyumba. Nimeipata.
No, babe.
Sitaki kuitwa babe.
Nisamehe.
Sitaki kuitwa babe. Kuna mtu umeona. Sasa wasee kama hawa umeonyesha nini?
Aki, babe, I'm sorry.
Au ni trust? Ama kuna mtu umeona wakati umeingia kwa bedroom umeona kitu?
Babe, nisamehe. I was wrong.
Sikusamei.
I was wrong about you.
Hiyo nayo imefika mwisho. Imefika mwisho.
No, please, no.
Imefika mwisho.
Baby, sifike mwisho.
Wacha, wacha, wacha wewe.
Baby, sifike mwisho.
Wacha, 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 wacha.
Babe, please, isifike mwisho.
Wacha. Nataka kwenda kazi. Nataka kwenda kazi.
Aki, pole.
Hiyo nayo ni nini umeniletea hii?
Pole, babe.
Hii aibu gani unaniletea mbele?
Pole.
Unaniletea aibu gani kwangu?
Babe, pole.
Kwangu. Miaka 23 tumekaa naye, saa hii ndio una siku moja tu unataka kuniweka hiyo aibu yote.
No. Pole, babe. Pole, I'm sorry. I'm sorry.
Nyumba umepata ikiwa sawa, hakuna kitu umepata nimeuza, na unakuja kuniambia kuna kitu kuna mtu kwa nyumba.
Oh, oh, babe, pole.
Usiniite babe.
Lakini si message ilikuwa inasema ukweli ama unataka kusema simu tu confirm?
Message imesema simu nilikuambia simu, maybe hiyo umesoma ni mambo yako. Mimi simu sipeani tena. Lakini
Unataka kuniambia tumesoma mambo yetu? Mimi nimeona message kwa simu.
ni mtu
Mpaka mtu alikuwa anakuambia ako bedroom.
kwake. Kwake si kwangu. Alisema na kwangu. Ako bedroom kwake. Kuna kitu hujajua ni kwake ama ni kwangu. Bedroom.
Na hao watoto nimeona unasema kwa container ni watoto wa gani?
Angesema achana mambo ya watoto. Hiyo ni wachana na mambo hizo.
What should the deals are you doing?
Tungoje, nimesema si tulikuwa na issue ya kuna mtu. Sasa mnataka kuniambia story nyingine ya watoto. Hiyo nayo itatoka wapi? Hiyo nayo hiyo usiingililie.
No, but mbona akwambia no, like what do you have to do with her bedroom? Mbona akwambia like kwa bedroom hata kama ni kwake? Bedroom yake na inahusiana aje?
Maybe kuna biashara zingine alikuwa anataka tu kufanya huko na nini,
The bedroom. The bedroom, babe.
sitaki maneno, tumemalizana.
No, please. Story aje za bedroom.
Bedroom hiyo si ni maneno ya niko, tutaongea na wewe.
Nikuambie 1 2 3. Maybe ni kuna mtu alikuwa na ni, wacha nikwambie, nitakwambia ukweli. Hawa watu wakitoka. Lakini hiyo maneno unaniwekelea ati mtu ako bedroom, hiyo sina.
No babe, lakini nilikuwa okay.
Kwani
Mbona like ni demu yako, si ndio?
si dem mimi sina dem.
Mbona kwambia stories za bedroom?
Haina shida na siwezi kaa ati siwezi chat na mimi kuna mahali nilikwambia
No babe, like mbona kwambia stories za bedroom? Mi si get. Mbona kwambia stories za bedroom?
nikuulize. Kwa hivyo mimi sina haki ya kuongea na mtu.
Okay, yeah, uko na right, but sasa mbona bedroom inaingia?
Hiyo tulikuwa tunapiga fun. Hiyo ni fun. Hiyo ni fun. Alikuwa ananiambia niko bed, akaniambia niko bedroom. Sasa ningemwambia atoke nje. Aliniambia kwa bedroom. Sijui shida ingine. Umeniambia, amekuambia tuko bedroom naye ako bedroom. Hiyo ingine ni nini unataka kuprolong maneno? Hiyo maneno ni wewe unataka kujiwekelea.
Okay, pole.
Mambo ya pole wachana nayo. Nataka kwenda kazi, time is over na nimechelewa. Hiyo ni simu napigiwa kazi. Nataka kwenda kando, kuna kesi iko kwa ofisi. Nataka kwenda kumalizana nayo. Tutaonana kesho nikikuja.
Guys, I'm messed up.
Pole, we understand. Lakini ile mambo mzee unafanya kwa giza inajulikana tu mwangaza, mwangazani.
Si mambo ya mzee. Haina shida.
Kwa sababu hauwezi ukaniambia tumeona hivyo ama kuna mlango ingine ya chini.
Hakuna mlango ingine. Na hii hakuna mlango ingine. Ulikuwa kwa bedroom, umeona? Hiyo maneno ingine ati watoto wako kwa container, hiyo achana nayo. Ujue ni nini, ujue ni kuna mzigo ilikuwa inatoka Mombasa inaitwa mtoto. Hiyo ni mambo ya serikali na serikali iko na siri zake. Kwa hivyo hiyo maneno ingine wachia serikali. Kama mtoto wako ako safe, shida ingine ni nini? Na niambie mtoto.
No, but I feel like you're not being honest. Kuna kitu hauniambii.
Na nini? Ni kitu gani sikwambia?
Kuna kitu hauniambii, lakini utakaa mtu tuongee.
Mimi nikimaliza kazi nitatokea asubuhi, kuja tuongee, tushinde na wewe. Kesho naenda niende niombe ruhusa off. Kesho nimekuambia kesho nitaenda niombe ruhusa. Natokea kesho saa 2 ndio natoka kwa ofisi. Nipeana handover, nikuje tukae na wewe tusuluhishe hayo maneno, tusort maneno hayo. Haya kijana, wacha ni haya kijana.
But
Hiyo kiherehere nimesikia ukiwa nayo. Na wacha nikwambie, serikali haitakangi mambo ya kuchukuliwa video. Hizo video zenye ulikuwa unachukua ziko wapi? Na uniambie ukweli. Uniambie, kuna video ulikuwa unachukua ziko wapi?
babe, cool down.
Si niliacha.
Uliacha wapi? Uliacha wapi?
Hata ukiuliza wewe uliacha.
Kuna video ulikuwa unachukua tukiendelea. Na wacha nikwambie serikali haitakangi hiyo maneno. Na kwanza serikali ikipata kitu inachukuliwa na video, hiyo nayo inakuanga ni police case. Unataka tuende mbele? Ama nikuitanie saa hii? Nikuitanie saa hii?
No, babe, please cool down.
Mbona uko na kiherehere? Kijana uko na kiherehere.
Sijachukua hata nikakuuliza kwa simu zangu.
Nakwambia kijana uko na kiherehere.
Kwa simu zangu hakuna.
Ama unaniona ati unaniweza?
Sioni.
Ama mkiwa wawili mnaona mnaniweza? Hizo video ziko wapi? Na kulikuwa na kamera, ziko wapi kamera?
Sijachukua.
Kamera.
Babe, cool down.
Tuko parade. Tuko parade please. Hizo video zenye kuna mtu niliona ni wewe ulikuwa unachukua video.
Hapana, sio mimi.
Ni nani? Ni wewe?
Sio ule hata si unaona anaji.
Na ni nani nikipata hivi, nikipata evidence moja tu, video moja nione, ni ama nisikie. Babe, mwambie watu wako mzuri. Mimi nikipata hawa hawanijui. Nataka kujua hizo video nikizipata tu hivi. Eh? Ama mnaona mkiwa wawili mnaniweza?
Babe, please cool down.
Na hiyo kiherehere wacha nikwambie. Devi, kama unaitwa Devi, hiyo kiherehere uko nayo, wacha nikuambie brother. Brother, huwezi shinda sababu mimi wewe mmenizoea sana brother. Wacha nikwambie venye unanishika kama wewe ni mwanaume sana, ati wewe ni muungwana.
Mimi sina ubaya mkubwa, mimi sina ubaya.
Wewe ni muungwana sana, lakini siku yenu itafika.
Mimi sina ubaya. Sina ubaya.
Siku yenu itafika. Serikali iko na mkono mrefu. Sawa? Serikali iko na mkono? Huwezi jibu. Iko na mkono?
Sina ubaya mzee, sina ubaya officer.
Mzee hatuna ubaya sana.
Acha nikwambie Devi. Usiwahi cheza na serikali.
Tuna ubaya sana.
Mko na ubaya. Juu hamwezi kuja kwangu alafu mtake kunirekodi. Na hii ni family issue.
Sija. Mimi niliacha hiyo maneno.
Unge wewe ni mwanaume. Wewe ungebai hapo uniambie hey, hiyo message na udelete. Wewe ukaambie bibi yangu, juu ulikuwa unataka aende muende naye. Ama babe mnataka muende naye.
No, no.
Ni deal mlikuwa mmefanya?
Mm-mm. Mm-mm.
Mtatoka naye ama?
Uh-uh.
Babe, hiyo umenikasirisha. Devi, hiyo kiherehere uko nayo ukienda kwa mtu mwingine.
Babe, I'm sorry.
Usiwahi fanyia hapa kwangu. Uangalie mtu wa kuangalia wa kufanyia maneno. Sawa? Sawa, nifanyie hivi. Wacha kuniambia ati nataka matendo. Hii ni serikali. Sawa mkubwa? Hii ni serikali. Na serikali iko na mkono mrefu. Sawa? Naweza wafanyia kama unataka nifanye kitu saa hii.
No,
Mnione kwa news kesho.
Na usiwafanyie please.
Ewe. Devi, wacha kunjishika hivi kama wewe ni mtu mzuri sana.
Mimi sina ubaya sana.
Hata kama uko na ubaya wewe unaweza ileta. I'm ready to. Kwa hivyo usiseme ati una ubaya. Kama uko na ubaya ni sawa. Sawa.
Yes.
Hapa ni kwangu. Chenye mtafanya mniachie family. Hii ni family yangu. Na siwezi ati niseme ati hii ni family yangu. Chenye mtafanya, mmemaliza shughuli na mme confirm kila kitu iko sawa, niruhusu niende kazi juu ya time. Sawa?
Sawa sawa.
Kuna kitu kingine kabla mtoke?
Hapana.
Na hizo wacha nirudie hizo video na ama hiyo ni picha yangu nikiipata na mtu. Wacha niwaambie. Mtakuwa mkiama na kwa seri nikipaka rangi. Hiyo ni order. Na si ati niwaambie ati nikiwabembeleza. Sawa mkubwa? Sawa? Hapa kwangu msiwahi kuja tena ati bila idhini yangu. Hata kama umeambiwa na bibi yangu. Sawa?
Sawa mkubwa, hatuna ubaya sisi.
Sawa. Muende salama.
Kwa kufurahia.
Kwa hivyo fanya hivyo.
Let's go.
Sawa.
Sawa mkubwa.
Yeah.
Kuna ubaya.
Sawa sawa.
Kuja salama.
Sawa. Na nyinyi muende na ile ingine.
Madam, hautaenda kusalimia wazazi huko?
We, mambo ya wazazi wachana nayo, hii ni family issue. Hata mimi niko na wazazi. Mbona mimi yeye asiende kunisalimia? Tokeni, tokeni nifanye niende. Mharakishe. Hii ni nani sio?
Huyo mzee ako na fujo.
Madam, nipe mic yangu. Mzee, asante.
Karibu. Lakini si karibu hapo kwangu.
Buda. Unajua huyu mzee ni manipulator. Amemanipulate huyu madamu hata madamu hajielewi.
Mzee ni mtu wa fujo sana huyo.
Twende turipoti, tukuje tutoe huyu mtu huku na makarao. Ama mnaonaje?
Hatuwezi mwacha hapa.
Huyu mtu anaweza ua huyu madamu ndio afiche evidence. Anaweza mumaliza.
Hatuwezi mwacha hapa.
Mnaonaje?
Kweli. Unajua nilikuwa na record. Sijui kama ataleta shida. Nilikuwa na record.
Ndio nashindwa tupost ama tuache. Taki tukilete ripoti.
Huyu mzee anaweza ua mtu bana.
Unaona venye amemanipulate huyo madam? Najua madamu hata haelewi, amesahau na message nimesoma.
Mpaka watoto wa
Anaambiwa watoto wako nini?
kwa contain.
Ama mnaona tufanyeje? Ama tuachane na hiyo maneno?
Huyu jamaa hatuwezi achia hapa.
Guys, tuachane na hiyo maneno ama mnaonaje? Advise us kwa comment section tafadhali.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.